Kwa hiyo kama tulivyojifunza, kichwa cha habari cha somo, nguvu na uwezo uko katika nini? Kuamini. Unatakiwa uamini kitu ambacho hujakiona, maana kinaumbika ndani kiungu. Amen. Ina maana ile nguvu ya Mungu inaanza kuumbika ndani. Unaanza kusikia kama umepokea kitu ambacho bado. Unaanza kusikia umenenepa, umekuwa tajiri, lakini bado, kwa sababu umeliamini neno na uwezo wa Mungu. Japokuwa watu wengi wanataka wapokee, kwenye kupokea huko hakuna Mungu. Unatakiwa uamini kitu hewa. Sawa sawa. Esther leo ameolewa, alafu namwambia mwakani, au hata hajaolewa, naambia mwakani utakuwa na mume na utapata mtoto wa kike. Amen.
Amen. Amen.
Sasa Esther hajaolewa, alafu namwambia ataolewa, atapata mtoto wa kike.
Amen.
Umeona? Kwa hiyo akiamini lile neno linatimia, kwa sababu amelipokea likiwa hewa.
Amen.
Ghafla hewa imekuwa kitu. Amen.
Amen.
Lakini angetaka asubirie kwanza aolewe, apate mume, apate mtoto, angechelewa. Kwa ile neno lilivyokuja, Esther alilidaka, akasema ninalipokea. Akaanza kujisikia tayari yuko katika familia, akaanza yuko tayari yuko katika mume na mke, anasikia tayari yuko katika katoto anajiandaa kukalea. Amen. Kwa sababu alipokea neno. Amen.
Amen. Amen.
Unapoamini neno, ina maana ni nguvu ya kiungu umeiruhusu ifanye kazi ndani yako. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunaenda kujifunza, tutaenda kwa haraka. Tutaangalia Marko 9, Marko 9, Marko 9:23, Marko 9, tasoma kwa jina la Yesu. Marko 9:23 nasema hivi: Yesu akawaambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Amen.
Amen.
Kwa huyu baba alikuwa aamini, alikuwa aamini. Akaambia Yesu, nisaidie huku kutokuamini kwangu. Sisi wa Kristo tumepoteza baraka kwa kutokuamini. Tungeweza kulidaka neno la kuamini kupitia Kristo, maana ile ni nguvu ya uungu. Unajua Yesu hatumuoni kimfumo wa kibinadamu kama mimi na Esther tunavyoonana, lakini unavyojifunza kuzama rohoni, unavyojifunza kudaka neno kwa imani, lile neno linakusogeza mbele zaidi, mbele zaidi, mbele zaidi, mpaka unaweza kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona. Unafika mahali unakuwa sio mtu wa kawaida.
Amen.
Amen. Maana ile nguvu ya uungu imeumbika ndani yako. Umekuwa tena sio Esther mwenyewe, bali umekuwa Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, Yesu Baba mwenyewe anaishi ndani yako, Mungu mwenyewe anaishi ndani yako. Kwa umewekwa katika uungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo unafika mahali ukisema na hii njia ifanyike kwa jina la Yesu, njia inakuwa, kwa sababu ile nguvu imekamata.
Amen.
Nabii wa kwanza ni Yesu. Ukimpokea anakupa uwezo wa kutamka na kitu kinakuwa, kwa sababu umejitunza na uchafu, umejitunza na mambo mabaya.
Amen. Amen.
Lazima na Yesu aachilie mafuta ya shangwe, mafuta yenye kibali, mafuta yenye majibu, mafuta ukiomba kitu unakiona. Anaachilia nguvu ya kuona.
Amen.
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 Huyu baba alikuwa waamini. Laiti wote tungekuwa wanyenyekevu kama huyu baba, tungekuwa mbali. Maana huyu baba alikuwa aamini, lakini ana hamu ya kufahamu ufalme wa Mungu unaendaje na mapenzi ya Mungu yakoje. Amen.
Amen.
Kwa akamwambia, Bwana wangu nisaidie kutokuamini kwangu, maana ninaamini. Hata nami naamini kwa jina la Yesu. Na wewe kama unaamini, pokea kutoboa.
Napokea kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Inatupasa kuamini kwanza, hayo mengine yatakuja tu. Amen. Ndio maana nikakupa mfano, unapoamini ni sasa na kitu kitupu, hakina kitu, lakini unakitarajia kipokee kitu. Amen.
Amen.
Unapotarajia kitu kitupu kipokee kitu, hiyo ndio imani.
Amen.
Kwa hiyo nguvu ya Mungu inatembea kwenye hiyo imani. Amen. Huyu baba akawa na shauku, Yesu nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie maana ninaamini. Na Yesu akamwambia, yasiyowezekana kwangu mimi yanawezekana. Baba, amini tu.
Amen.
Ukiona vitu haviendi, mwambie Yesu, nimelikamata neno lako toka usichana wangu, toka ujana wangu, hata sasa ni mzee, nalishikilia neno lako Baba, sitaanguka mpaka litimie.
Amen.
Hey, yule baba aling'ang'ana hilo neno, lilimvusha, lilimsaidia, lilimpa mpenyo, lilimpa mwangaza, kwa sababu alipokea neno. Amen.
Amen.
Yesu ni tabibu wa kweli. Hakuna aliyomtumaini Yesu akajikuta yuko mwenyewe.
Amen.
Hakuna. Soma Luka 6:19. Najaribu kukazia hii sehemu nikae vizuri. Luka 9, no, 6:19. Luka 6:19. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu, akauliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiye yule ajaye, tumtazamie mwingine? Umeona? Sasa unaona tofauti, najaribu kuonesha na kupa mfano wa pili, upande wa pili. Hawa walikuwa hawana imani, walikuwa hawatembei na ile nguvu ya kiungu, wanaenda kwa kuulizia ulizia. Umeona? Kwa sababu wamekosa direction, mpaka wanaanza kuulizana, wewe ndio yule tumtazamiaye? Huo upande wa pili walitakiwa waamini, sio kuuliza uliza. Amini kwanza, afu mwambie Mungu niongoze kama ndio huyu tumtazamiaye, kuliko kuuliza uliza, unajipotezea muda. Muda sio rafiki, tuko nyuma ya muda. Amen.
Amen.
Badala ya kuuliza uliza, hivi wewe ndio yule Prophet PROBENBLESS, utakuwa kwanza uamini kwanza, naambia Mungu, ninaamini yule ni mtumishi wako, naenda kupokea kitu.
Amen.
Hilo ndio jibu litakuwa huyu wao na wengine wafanye hivyo. Lakini kwa sababu ufahamu wao ulikuwa mdogo, wakasema huyu mtu anayefanya miujiza hivi ndio yule Yesu au? Kwani wewe huwezi kuona hizo ishara? Hauko rohoni? Vitu vingine sio vya kufuatilia fuatilia, kudadisa kuchimba chimba. Amini kwanza, mbie Mungu, nimelikamata neno lako. Kutokana na yule baba anavyohubiri Injili, naamini wewe ndio umemtuma, naamini yule ndio Yesu Kristo wa Nazareti ambaye amebeba majibu yangu. Baba, ninalipokea neno lako.
Amen.
Kuliko kufuatafuata huku uliza uliza, utachelewa. Maana muda sio rafiki, wala rafiki sio muda, maana tuko mbali na muda. Amen.
Amen.
Tuko mbali na muda wapendwa. Amen.
Amen.
Inatakiwa usichunguze chunguze sana, daka neno afu lifanyie kazi. Mwambie Mungu, ikiwa PROBENBLESS ni mtumishi wako kweli kweli, Mungu nahitaji kapokee kitu.
Amen.
Maana Mungu anasema ninayo majibu ya kila mtu aliyoamini tu.
Amen. Amen.
Usinyangalie mimi kama binadamu, hata wewe mwenyewe sio kwamba na kwa sababu Mungu amenipa kitu na mimi nikasema sasa ninachokiomba nakipata kwa wakati. Hapana. Na mimi ni kama wewe, na mimi ni kama mimi na wewe. Na mimi naliaga magotini kama unavulia madhabahu na unavulia nyumbani. Unavoamka asubuhi unamwambia Mungu nifanyie, nifanyie. Na mimi ni hivyo hivyo. Usiona Mungu anavyofanya ukajua mimi kwangu ni rahisi tu nikiambia chai njoo hii hapa.
Mkate njoo hapa, hapana. Na mimi na struggle kama unavyo struggle. Amen.
Amen.
Na mimi napambana kama unavyopambana. Tumezijaa tu ni viwango. Amen.
Amen.
Maana mimi ni hivyo hivyo kama wewe. Tumezidiana tu kidogo, sio sana. Amen. Maana sisi sote ni watoto wa Mungu. Kila mmoja ameitwa kwa staili yake na hekima yake na unyenyekevu wake na nguvu yake kutokana na alivyojiweka. Maana anasema ukiomba nguvu kidogo unapewa maradufu. Ukiomba zaidi unapewa maradufu. Amen. Ndio maana Eliya wakati ananyakuliwa, Elisha aling'ang'ana akaupewa upako wa Eliya maradufu. Amen. Na akapiga kazi ya Mungu. Na wewe ukiamini kazi unazifanya za Yesu, pokea nguvu maradufu. Amen.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua kitu kizuri kula na wenzako.
Amen.
Sio vibaya tu ndio unashirikisha, hata na vizuri. Waambie wa ndugu wa Kristo, nimeletwa hapa kwa ajili yenu, njoo tule na kunywa na tuvae na tuishi vizuri.
Amen.
Hey! Biblia inasema enyi nyinyi watakatifu wangu, fadhilianeni nyinyi kwa nyinyi kwanza.
Amen.
Hao wengine wakija wanatukuta tumeimarika kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Nataka tusome Marko 2:8 mpaka 10. Marko 2:8 mpaka 10. Tumefika wote? Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Marko 2:8 mpaka 10 nasema hivi: mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiria hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnawaza mmesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka jitwike mzigo? Naomba rudia tena kusoma kwa jina la Yesu. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnawaza mmesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo akawaambia yule mwenye kupooza, na kuambia, ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Amen.
Amen.
Unaona, yule mgonjwa alikuwa amepooza muda mrefu. Ni kwamba hapa imebanwa bwana historia, lakini wale watu walisikia Yesu yuko mahali anapiga injili na sifa zimevuma kama Yesu alivyoenda kuvumisha kwenye maji moto Marurani, Karangai, Miwani, wapi na wapi. Habari za Yesu enda kuvuma huko kote. Watakuja kumtafuta huyu Yesu, patakuja kujaa sivyo kawaida. Lile hema linaenda kujengwa vizuri sivyo kawaida.
Amen.
Usiogope mwanzo wa kitu. Amen. Mwanzo wa kitu kina changamoto, lakini kishajengwa kakaa vizuri, watamjua huyo Yesu. Amen.
Amen.
Watamjua Yesu Kristo Nazareti ameajili mahali hapa, anaenda kufanya kazi ambazo sio za kawaida.
Amen.
Hizi alizokwisha kuzifanya ni utambulisho tu.
Amen.
Kuna zingine zinakuja za Yesu. Tamtukuza Yesu maradufu, maana ninamwamini Yesu, hakuna kitu amewahi shindwa.
Amen.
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 Kwa wale watu waliposikia Yesu yuko mahali fulani apiga injili, kwanza kulikuwa kuna nafasi, alafu wana mgonjwa amebeba na godoro lake, wakasema hivi, oya oya oya, tufanyaje tumpeleke katikati ya wale watu panapokea uzima? Walifikiria, wakawaza, wakatafuta namna, wakasema huu mkutano umejaa watu, tufanyaje? Wakasema oya, tupite juu ya paa, tupachane lobati, tuchane silibodi mpaka tuzame huko ndani. Kwa wale watu walipitia juu ya paa, wakaingia ndani, wakamwagia Yesu pale yule mgonjwa puu.
Ile ilikuwa ni imani. Unaona huyu mtu ni wakufa tu, kwa kuwa Yesu Kristo yuko, wacha nikamwagie huo mzigo tujue Yesu atamponya au tujue Yesu atamponya, lakini tunaamini atamponya tu.
Amen.
Ile ni nakumbuka watu sio walikuwa wameokoka, walisikia habari na sifa za Yesu wakasema, oya masela, sasa hapa hii moja kwa Yesu, wacha tukaone kazi ya Yesu. Hata sisi tukibaki nje, lakini huyu mgonjwa apokee kitu, arudi nyumbani akiwa mzima, arudi nyumbani akiwa na godoro lake amejitwisha, tujue kwamba Yesu Kristo amefanya kazi. Amen. Kwa wale watu walitembea na imani, na jipokeeni hiyo imani kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeah. Ukiona mgonjwa anaumwaumwa na wakati una hazina ya kimbingu na umesikia ndani mwako unaweza, bandika hata mkono, sema amka na uende kwa jina la Yesu. Hey, hakuna sababu ya kuogopa ogopa bwana. Muda sio rafiki. Ukiona kuna kiungo kinakusumbua sumbua, naambia nakamata kwa imani hapa. Wewe nyonga, wewe kiuno, umetesa kwa muda mrefu. Leo nakuamuru kwa mamlaka ya kimbingu, leo funguka. Mimi ni masihi wa Bwana.
Amen.
Unashangaa vitu vimeachia. Usiogope kujiombea. Kuna kipindi ukifika kuona kitu kanasumbua sana hakijakaa sawa, ingia magotini. Hiyo uko kazini, inaonyesha uko vitani. Kwa hiyo anakutegea kagonjwa ili usiende kumfanyia Mungu ibada. Utasema nilikuwa naosha ka vyombo tu nikashangaa hapa nauma, hapa nauma, hapa sijielewi. Hapana. Ukishampokea Yesu jua uko vitani. Amen. Funguka, jua uko wapi? Vitani. Shetani mjanja, hataki ufike kwenye baraka. Ndio maana anakuletea mauzauza au mapichapicha fulani. Amen. Mama umeamka unaumwa, mama umeamka sijui unasema leo siko vizuri, mama leo acha tu nilale, hapa leo sijui kuna kwenda shambani, hapa leo hapana mpendwa. Mungu kwanza. Hayo mengine baadaye.
Amen. Amen.
Wacha viharibike kwa ajili ya Yesu. Kama Yesu ataviacha viharibike, acha viharibike tu.
Amen.
Lakini mweke Yesu kwanza. Amen. Hata nami nasemaga wacha viharibike, lakini nasema Yesu wewe kwanza.
Amen.
Wacha wanitukane kwa muda mrefu au kwa muda mfupi, maana ni wakati wao. Alafu siku Yesu akujiinua, hao hao watanitangaza vizuri.
Amen. Amen.
Laiti ingekuwa na ujua wimbo hao hao, huo wimbo kidogo nimeusahau. Wamjue Yesu. Yeah.
Ho ho.
Wote wamujue Yesu ni Bwana.
Niimba sasa hivi hapa.
Unajua wakati mwingine hao wanaokusema watamjua Yesu. Ndio maana kuna wimbo unaimbwa hao hao watu wote wamujue, hata hao wanafiki wamujue, hata hao wachawi wamjue.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Asante. Ikifika wakati watamjua tu.
Amen.
Wacha wapige maneno mengi, waambie sawa, wameruhusiwa.
Amen. Amina.
Wameruhusiwa. Lakini kuna magonjwa ambia no, magonjwa si ya bebi. Na kutwisha we magonjwa kwa waliokuagiza ya kwake hayo.
Amen.
Mimi ni mzima sasa hivi.
Amen.
Hawa watu walitembea na imani. Imani ya sio ya kawaida. Wamesema huyu acha mgonjwa tumpeleke kwa Yesu. Wamembebea hivi kwenye godoro, twende. Ni kama wale watu wamebeba msalaba wa Yesu. Twende baba, twende, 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 twende. Huu kwa Yesu. Yesu akamwangalia. Hakuwa na maneno mengi. Akawaambia, sasa nyinyi hamjui mimi nimepewa amri ya kusamehe dhambi. Lipi kwenu jema? Kumwambia mtu huyo amesamehewa dhambi zake ni kosa? Au kumwambia ondoka na godoro lako? Maana alikuwa nayo amri ya kusema lolote. Amen. Yesu alitamka neno, kijana, amka, dhambi zako zimesamehewa. Yule alikuwa ni mgonjwa, lakini kilichomfanya aumwe ni mateso ya dhambi. Kwa Yesu alivyomwangalia rohoni, akasema sio wa kubandika hata mkono. Huyu ni wa kutamka dhambi zimwachie, apokee uzima. Jamaa akaamka mzima, shwari kuu. Alienda kushuhudia kule kwao. Unajua Yesu akimponyaga mtu anataka kuwa mwinjilisti huko kwao. Na kama kuna mtu ameponywa hapa na Yesu, ajue ni mwinjilisti tayari. Kile kilichokuponya ni Yesu mwenyewe aliingia ndani ya maisha yako.
Anatarajia kupitia wewe unaenda kumwambia na mwenzako, bwana we, daktari bingwa nimekutana naye, yuko pale kina Mr. Meshuki. Kifika pale muulizie Daktari Yesu bingwa, maana Yesu ndio yuko hapa. Amen.
Amen.
Ndio maana akatupa jina kisima cha uzima na uponyaji.
Amen.
Yaani hapa ndo kisima, kisima.
Amen.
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 Sehemu yenye kisima hakuna ugonjwa utaoingia Yesu asiuponye.
Amen.
Ndio maana akasema na uponyaji, kisima cha uzima na uponyaji.
Amen.
Ina maana ukidumbukia kwenye kile kisima cha uzima, ukitoka unakuwa umepona. Ukienda kwenye kile kisima cha uzima na magonjwa yako, ukitoka unaacha magonjwa pale, unatoka ni mzima.
Amen.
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 Unajua, acha nikushuhudie mpendwa. Mtumishi Lucy hajaweza kuja leo, lakini ana ndugu yake, sijui ni mama yake mdogo, alikuwa ananiambia anaumwaumwa, mikono imeparalyze, anafanya fanya vimkono viko hivi kama vina stroke fulani hivi. Sawa. Nikawa ananiambia kwenye simu, njoo mtumishi, njoo sasi, njoo sasi, njoo sasi. Kidogo nikawa ni mgumu mgumu. Unajua usipende kwenda kwa akili zako. Wacha naye Mungu akupe mguso. Najua ukienda ukitamka neno linaenda na uponyaji. Amen.
Amen.
Basi ile siku Mungu akanituma. We! Nimefika pale. Uzima uliingia lakini na cha moto nilikipata. Nimefika pale nikakutana wingu limechachamaa. Wachawi wamechachamaa. Wanasema huyu jamaa amekuja kutuharibia siwe, wacha na sisi tumguseguse kidogo. Lakini nikaambia niko ngangali hapa, niko vizuri na mwanaume Yesu. Mkijipiga kuniletea maumivu ya vichwa mimi siogopi, lakini nataka huyu mama apokee uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikaambia mama, ninaomba na wewe. Nikaingia nikaambia mama, funga macho tuombe. Piga pale fire kwa jina la Yesu. Kabisa mama, unaona nini? Sioni kitu. Kama tutarudia tena mpaka kile nitakwambia ukione. Tukarudia tena fire kwa jina la Yesu. Mama, unaona nini? Bado. Kaambia tulia, tunapiga nyingine. Fumba macho tuombe. Fire kwa jina la Yesu. Kaambia mama, umeona nini? Nikamwambia Mungu ananiambia niongeze kiwango cha kuomba. Kaambia yes, huyo ndio Yesu. Huyo ndio Yesu. Umepungukiwa kuomba, lazima na vita viongezeke juu yako, maana adui yako anakuwa na uwezo mkubwa wa kupiga, kwa sababu kiwango cha nguvu yako imekuwa ndogo, huwezi ukapambana naye. Unapotaka kusema Yesu jifue kwa damu yako, kausingizi. Baba katika Yesu kausingizi. Unataka kushukuru yeye kausingizi, kwa sababu umeonewa, hauna nguvu. Leo pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ikakuboost kwenye kuomba, ikakuboost kwenye kila eneo unaona hapa kuna udhaifu.
Amen. Amen.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Mbona nisipokee? Anakaribia na anasinzia.
Maana yule mama baada ya kuomba na yeye, Mungu akajibu, Mungu akampa uzima. Sasa hivi anapiga kazi. Alikuwa hawezi kufanya kazi, lakini sasa hivi anafanya kazi.
Amen.
Nafikiri siku nani atakuja mwenyewe na mtumishi Lucy atashuhudia vizuri, maana yeye anajua Yesu alichokifanya zaidi. Maana mimi napiga kazi, nasonga mbele.
Amen.
Utukufu ni mali ya Bwana, sio yangu. Hii yote nawashuhudia ni kwa ajili ya Yesu, sio mimi.
Amen.
Mimi sina cha kuwapa, lakini Yesu anavyo. Amen. Huyu Yesu ni wa ajabu sana. Yaani Yesu amejibariki kutembea huko sasi sasi na huku mara najiona kwanza hapa Yesu ndo anamuona hapa ndo nyumbani. Huku ndo nyumbani mimi naona kabisa. Huku maji moto ndio nyumbani. Amen.
Amen.
Wewe wale watu walikuwa na imani, japokuwa ndani yao haijaumbika imani ya kiungu. Maana waliangalia kwa madaktari wote wameshindwa mwilini, wakasema kichobakia kuna nabii tunamsikia Yesu Kristo yuko kwenye mji wetu, huyu ndo anastahili kupelekewa hili tatizo. Kama Yesu akishinda, basi tumchimbie futi 6 kwenda chini. Unaona? Wakasema kama na huyu Masihi Yesu Kristo akishindwa, basi tumfukie futi 6 kwenda ardhini. Lakini kufika pale Yesu alimwangalia mpaka akajua na mawazo yao, maana Yesu alikuwa rohoni, akajua mpaka na mawazo yao ndani yao. Amen. Yesu ni mzuri, kikaa rohoni na Yesu anakufungua ufahamu zaidi. Achana kuenenda katika mwili, jifunze pia na kuambatana katika roho. Amen.
Amen.
Usikae katika mwili sana.
Utakuwa Farisayo. Mwambie Yesu, nisaidie niweze kukaa rohoni hata dakika 5, dakika 10, nione utukufu wako na uwezo wako na nguvu zako. Yule baba tuposoma kitabu cha kwanza amejibariki, akaambia Yesu, nisaidie hata kutokuamini kwangu. Ukiona kuna mahali unafika huwezi kuamini, muombe Yesu akusaidie.
Amen.
Anasema ukiamini tu yote yanafanya nini? Yanawezekana kwa wale wanaoamini. Amen. Tukatoe kitabu kingine cha Mithali, Mithali 18. Mithali 18. Umefika Mithali 18? Bado. Mithali 18. Mithali 18. Mithali 18. Oh. Mithali, no, itakuwa sorry, ni Marko. Sorry, itakuwa iwe Marko. Kitabu ilienda page tofauti, nilitakiwa iwe Marko 5:25 mpaka 29. Marko 5, tumefika Marko 5:25 hadi 29, nitasoma. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu mengi, amegharamikiwa vitu vyote alivyo navyo, visimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikayagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Amen.
Amen.
Hii ni imani. Amen.
Amen.
Hii ni imani nyingine sio ya kawaida.
Amen.
Huyu mwanamke alikuwa anatokwa na damu muda mrefu, na anaonekana alikuwa ni mtu mwenye uwezo sio wa kawaida, lakini mateso alikuwa anamwandama yakawa anamtesa nafsi mwake. Akasema, kwa waganga nimegharimika, sijapata msaada. Kwa madaktari nimegharimika, sijapata msaada. Sasa imebaki kitu kimoja cha kutarajia. Oh, ni Yesu Kristo mwenyewe, ni Yesu Kristo mwenyewe. Na kipindi hicho tambua ya kwamba wanawake walikuwa na ruhusa kwenye mkutano wa wanaume kuambatana nao, lakini mwanamke alivunja sheria, akasema mimi nachotaka ni uzima, haijalishi navunja sheria, haijalishi nachukuliwa hatua, lakini nachotaka ni uzima, maana nimechoka kutembea kuvaa visivyovalika.
Amen.
Wewe ogopa, unavaa pedi hapa unafika pale imeloa, unaweka nyingine, unavaa pedi unafika pale imeloa, unavaa unafika pale imeloa, unaweka vitambaa, unaweka nini, bado haisaidii. Akasema ninaamini yuko mwanaume mmoja tu, ndio tumaini langu na imani yangu nimeiweka kwake. Amen.
Amen.
Akasema namfuata mwanaume Yesu, nitatafuta namna yote ya kupita katikati, nikashika hata pindo la nguo yake. Yule mwanamke alikuwa jasiri kwa sababu ya ule msiba alikuwa nao, kwa sababu ile mateso alikuwa nayo, na yeye alifanya hivyo hivyo alivyoamini. Akasema nikishika pindo na kuwa mzima. Na yeye alivyoshika, Yesu akajisikia amepungukiwa na kitu, akasema ni nani aliyojigusa hapa?
Amen.
Petro akamwambia, Bwana mkubwa,